Ya wanafunzi huko Baringo Kaskazini na Kusini hawajui iwapo watafanya mtihani wa kitaifa ifikapo mwezi Machi. Shule kadhaa zimefungwa kufuatia mashambulizi ya wezi wa mifugo. Kufikia sasa shule zaidi ya 5 zimefungwa eneo la Baratabwa huku shule 5 zikifungwa eneo la Mochongoi. Chama cha walimu KNUT kimeitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama umerejeshwa Baringo. Viongozi wanaitaka serikali kurejesha maofisa wa akiba watakaosaidiana na polisi kurejesha amani. Watu zaidi ya 60 wameuawa katika bonde la Kerio kwa muda wa miezi miwili iliyopita.
We want to ask let us take security seriously. Come in, save these people of Baringo. They are becoming helpless.
Kwa hivyo serikali na nyinyi mtakuwa serious. Mambo ya kutuchezea imefika mwisho. Tumekuwa tukisema mambo ya amani ya Kerio Valley. Tukakuja ofisi yako Mutyambai, ukatupatia watu 40 wenye watafanya kama vijana wa kuchunga mtaani NPR. Hadi sasa hivi hatujawaona.
Sheria ya Kenya inaruhusu Rais wa Jamhuri ya Kenya kulinda kila mtu na mali yake. Na wamama wa Kerio Valley, see, they are not lesser human.